Jamii haina amani. Baba na mama mkigombana ndani, mkipigana, mkitengana, watoto wanahangaika, kweli si kweli? Watoto ambao hawana usimamizi, hawana wazazi, wazazi yuko, baba yuko huku, mama yuko, watoto wanabaki wanahangaika. Atapita nje, ataona kikombe, atanyakua, si ndio? Kesho anapanda daraja hivi kikombe, anavunja nini? Dirisha. Dirisha akachomoa simu, kweli si kweli? Mwisho wa siku anakuwa jambazi. Kuna amani kwenye jamii? Kwa hiyo naomba nisisitize amani kwenye ngazi ya familia.
Na siku moja nimewahi kutembelea nikakuta mandhari ambayo yapo hayako vizuri. Kwa hiyo nikaguswa kusema ngoja nikajenge nyumba ya Mungu. Kuja tukafanya harambee, bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu imefanikiwa na imeenda vizuri. Na harambee hiyo waumini wetu au waumini wenzangu tulikuwa na shida ya milioni 7. Bahati nzuri harambee yetu imeenda vizuri, tumechangisha milioni 7, imepita na kupita. Hizo zingine zitakuwa za simenti. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, imeenda vizuri.
Ningependa kwa kweli kutoa shukrani nyingi kwanza kwenu wote, lakini nikianzia kwa mgeni rasmi, naomba tu mama, pole, ni mimi niliyekukaanga kwamba walipokuwa nahangaika sana tukasema tusiende mbali sana, tunaweza kutumia Wakristo wetu walioko hapa hapa, ambao wanatoka nyumbani hapa hapa, wako hapa hapa, ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa. Mama, tunakushukuru. Kila ninapokuona saa nyingine sasa naogopa hata kukuangalia, najua sababu zangu. Kwa hivi tunashukuru sana, lakini basi tunawashukuru pia wageni wote kadiri ya nilivyokuwa nimewataja kwamba mmeweza kumuunga mkono mgeni rasmi. Unajua, kwa mara ya kwanza leo nimeona au nimesikia na kuona kwamba mtu anaweza kampinga mgeni rasmi akasema hapo hapana, twende mbele zaidi. Kwa hivi na wewe baba tunakushukuru sana.